Kwa jina naitwa Mohamed Ali Mohamed Kawaida, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwanza nichukue fursa hii adhimu na muhimu kumshukuru Mungu muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyokuwemo kwa kumjalia rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi uzima, afya na nguvu ya kuendelea kulitumikia taifa letu la Tanzania na sisi hususan wa Tanzania. Lakini kama vijana wa Kitanzania tuna mengi ya kuyasema, tuna mengi ya kuyaonesha, tuna mengi ya kuyashuhudia ambayo ndani ya miaka miwili hii ya dhahabu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuyafanya na kuyatenda kwa Watanzania. Kwa uchache tu nikueleze ambayo yale kwetu sisi vijana yametufaidisha. Sote ni mashahidi. Hapo zamani tulikuwa tuna utaratibu wa kuuza fedha. Nikiwa na maana kulikuwa kuna maduka yale vijana wengi walijiajiri katika kuuza fedha za kigeni, lakini kwa bahati mbaya ulikuja muda tukawafungia maduka yao. Mama Samia kwa kuwa ni mzuri na anataka kuona vijana wengi wameendelea kujiajiri, yeye akasema hapana, tuwarejesheni fedha zao na baadaye wafungue maduka yao. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, chini ya uongozi wa Dr. Samia, vijana leo wamerudi tena katika kuuza fedha za kigeni. Kama hiyo haitoshi, nyinyi ni mashahidi, vyombo vya habari. Vyombo vya habari ni moja kati ya sehemu iliyoajiri vijana wengi ambao wanafanya kazi zao katika vyombo vya habari, lakini navyo vilipata mtihani wa kufungiwa. Lakini Dr. Samia alivyokuja akasema hapana, waacheni vijana wafanye kazi zao na kazi iendelee. Leo vyombo hivi vimefunguliwa, magazeti haya yamefunguliwa. Maana yake nini? Ni kutoa fursa kwa vijana waendelee kuweza kufanya kazi zao za kila siku. Ndugu zetu wa kike walikuwa wakipatwa na majanga ya ujauzito na mengine na mengine, wakizuiwa kwenda mashuleni. Usisahau hawa nao pia ni vijana. Dr. Samia yeye akasema hapana, waacheni vijana warudi mashuleni, tuwapeni nafasi ya pili. Na wako vijana nimewaona kwa macho yangu na nimewashuhudia wakiweza kufanya vizuri baada ya kurudi shuleni kupatwa na majanga haya walioyakuta. Kama hiyo haitoshi, Dr. Samia ametamani kuliona taifa lake linaendelea au linajiendeleza kielimu. Hivi tunavyozungumza, kuanzia madarasa ngazi ya awali hadi sekondari ameyajenga. Hii yote ni kwa sababu gani? Kuweza kuchukua wanafunzi wengi na waweze kukaa vizuri katika madarasa yao, waweze kupata elimu vizuri. Na hivi juzi nimemsikia akitamka kwamba anataka sasa kwenda kutengeneza madarasa kidato cha sita. Maana yake nini? Tutakuwa tuna uwezo sasa wa kudahili wanafunzi wetu kuanzia shule ya awali hadi kidato cha sita na vyuo, huku ukizingatia anaendelea bado na ujenzi wa vyuo vya VETA na vyuo vingine. Kama hiyo haitoshi, hakutengeneza tu madarasa akasema inatosha, akaendelea kutoa elimu bure kuanzia darasa tunasema hii elimu ya awali hadi kidato cha sita. Na kama hiyo haitoshi, tunafahamu elimu ya sekondari unapomaliza kwenda zako vyuoni, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inao utaratibu wa kuweka bodi ya mkopo elimu ya juu. Samia akaamua kuja na Samia Scholarship kwa wale vijana ambao wameweza kufanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha sita na kuweza kuwafadhili. Vijana hawa wanafaidika moja kwa moja 100% na ufadhili kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini na wale wa bodi ya mkopo akasema hapana, nao lazima tuwafanyie jambo. Akahakikisha anaitoa boom kutoka 8,500 na kuwafanya vijana wa vyuo na vyuo vikuu nao kutabasamu na kucheka kwa kuwapa shilingi 10,000 kwa sasa. Kama hiyo haitoshi, kwa muda wa miaka mitano hapa hatukuwa na ajira kwa vijana. Lakini Samia alivyoingia, leo tunashuhudia vijana maelfu kwa maelfu wakiajiriwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Diplomasia ya Tanzania na nchi za jirani zetu hazikuwa vizuri na kusababisha wakulima wengi kupata hasara katika mazao yao. Usisahau wakulima hao miongoni mwao na wengi wao ni vijana. Biashara hazikuwa zikienda vizuri. Diplomasia leo ya nchi yetu Samia ameiweka vizuri. Hivi tunavyozungumza mizigo inakwenda na inaingia ndani ya Tanzania. Haya yote ni kwa sababu gani? Ni mapenzi na kazi kubwa ambayo Daktari Samia ameifanya. Mikutano ya hadhara tuliifunga. Hakukuwa na mtu anaruhusa au chama kenye ruhusa ya kuzungumza. Lakini mama huyu kwa sababu ni mama wa demokrasia, leo ametoa fursa ya watu wote kujieleza na kujinadi huko, licha ya kuwa kwamba wanamtukana, wanambeza, lakini akasema hapana, waacheni waseme. Na sisi vijana akatuelekeza na chama, wakisema wajibuni, lakini wajibuni kwa hoja, matusi waachieni wao wenyewe. Kama hiyo haitoshi, Kuna baadhi ya vijana sisi tulipata hasara wazazi wetu baada ya kufukuzwa makazini. Na hii yote ilikuja kwa sababu tuliambiwa ni vyeti feki. Wakapokonywa haki zao, wakarejeshwa nyumbani. Lakini Dr. Samia leo alivyokuja amehakikisha haki zao wale watu wote wamerejeshewa na mambo yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nikisema nieleze kwa upana wake, yako mambo mengi ambayo Daktari Samia ameyafanya, niseme tuitoshe kwa leo kuyapata hayo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kauli yetu kama vijana, tuna mambo makubwa matatu na la nne nitakuongezea. La kwanza ni kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili ni kuendelea kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la tatu ni kumsemea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la nne, ambalo hilo ni jukumu letu kama vijana, ni kumlinda kwa gharama yoyote rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sio kama tunafanya haya kwa sababu ya uchawa, maana ukiacha tu uchawa, lakini kwa sababu ya vitu vikubwa na mambo makubwa ameyafanya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama machawa basi tutaendelea kufanya hiyo kazi yake, kwa sababu hatuna namna, lazima tuifanye hiyo kazi kwa mapenzi ya dhati ambayo yeye ametuonesha, lazima na sisi tumlipe upendo. Mohamed Ali Mohamed Kawaida ni kijana aliyezaliwa kutoka mkoa wa Kusini Unguja na amezaliwa kutoka wilaya ya Kusini Unguja. Baba yake ana asili ya kijiji cha Makunduchi ambacho kipo wilaya ya Kusini Unguja, na mama yake ni mtu mwenye asili ya Paje ambacho ni kijiji nacho kiko katika wilaya ya Kusini Unguja. Kutoka Makunduchi hadi Paje ni kama kilomita 11 ili uweze kusafiri hivi vijiji viwili ambavyo wazazi wake huyo Mohamed Ali Kawaida ndipo anapotokea. Mohamed Ali Kawaida alianza siasa kwa kuwa kama kijana tu ambaye anajitolea katika Chama cha Mapinduzi, na muda wake mwingi aliutumia katika kujitolea. Mbali ya nafasi mbalimbali ambazo sio rasmi kikanuni alizozitumikia, lakini baadaye alibahatika kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kusini Unguja. Na miongoni mwa nafasi ambazo sio rasmi alizozitumikia, aliwahi kuwa naibu katibu wa klabu ya wasanii wa mkoa wa Kusini Unguja, aliwahi kuwa mjumbe wa kamati ya vijana wasomi wa mkoa wa Kusini Unguja, lakini pia aliwahi kuwa dereva wa kujitolea wa katibu wa chama na wa vijana wa mkoa wa Kusini Unguja. Ndipo akawa mwenyekiti sasa wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kusini Unguja. Mohamed Kawaida jina lake halisi ni Mohamed Ali Mohamed, lakini Kawaida ni ubini wake. Maana yake nikiwa na maana sio jina la utani. Jina lake ni Mohamed Ali Mohamed Kawaida. Kwa hiyo Kawaida sio AKA, isipokuwa ni jina kabisa miongoni mwa majina ambayo Mohamed Ali alipewa au anayo katika uzao wake. Ipo kazi kubwa na iliyotukuka iliyofanywa na viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi waliopita, nikiwa na maana tangu Mohamed Seif Khatibu kuanzishwa kwake, lakini mpaka kufikia Harry Dennis James ambaye amemaliza muda wake na mimi ndio nikaingia. Ipo kazi kubwa ambayo wameifanya. Na kikubwa kazi ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni kuunganisha vijana wa Tanzania. Kwa hiyo mimi wakati nataka kuingia katika Jumuiya ya Umoja wa Vijana nilihakikisha au niliahidi kwamba nitakwenda kuwaweka pamoja vijana wa Tanzania. Lakini la pili, kama taasisi sasa tuna mambo yetu huku ndani. Tuna mambo yetu huku ndani ambao ningetamani sasa kuyaona, kama uchumi wa jumuiya unakuwa, wanachama wa jumuiya wanaongezeka, lakini vijana wanaendelea kuwa na maadili, vijana wanaendelea kuwa na uthubutu, vijana wanaendelea kuaminiwa katika nafasi na fursa mbalimbali na mambo mengine kede wa kede. Lakini kikubwa ni kwenda kuunganisha vijana na kuwasemea hao vijana pasi na kujali ni vijana wa aina gani. Kwa nini nasema hivyo ni vijana wa aina gani? Tanzania, taasisi ya Umoja wa Vijana hii ndio taasisi pekee yenye nguvu ya kuwasemea na kuwatetea vijana. Kwa hiyo kwanza nilisema tuunganishe vijana, lakini baadaye tuchukue changamoto zao vijana, pili tuzisemee changamoto zao vijana ili ziweze kupatiwa usuluhisho na serikali au na wale mamlaka husika. Kwa hiyo hayo ndio makubwa ambayo nilitamani kuyaona ndani ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi kupitia taasisi yake ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana ndio sehemu ambayo inatuoka na kutupika. Hiyo ni kikanuni kabisa. Yaani ni sehemu ambayo unafundishwa uongozi. Na kama utakumbuka nilikwambia ni kweli nilianza uongozi wangu katika ngazi ya mkoa nikiwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Kusini Unguja. Majukumu kimsingi ni yale yale.
Kilichoongezeka ni ukubwa wa eneo la kulifanyia kazi, lakini majukumu ni yale yale. Na kama ukiwa kiongozi wa juu, maana yake kuna viongozi wa chini yako ambao wanakusaidia kazi. Hapa nikiwa na maana wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya, wenye viti wa kata, wenye viti wa matawi. Hawa wote wako kunisaidia na mimi kazi kiongozi wao. Kwa hiyo namna ambayo natumia kutambua siasa za sehemu husika ni kuwatumia hawa viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ambao wapo chini yangu wakinisaidia kazi. Kikubwa natumia hiko. Lakini matatizo ya vijana ni yale yale. Nikiwa na maana ukienda mkoa wa Kusini Unguja ambako ndiko nilipofanya kazi, wilaya ya Kusini na wilaya ya Kati. Kule nilikuwa na wilaya tu mbili. Nilikuwa kuna majimbo tunaita majimbo matano ya kiuchaguzi. Na wadi tulikuwa tunazo 12 ambayo nyinyi mnaita kata. Kwa hiyo nilikuwa ndavyo hivyo vitu. Matatizo ya vijana ndio hayo kwa hayo. Ukienda mkoa wa Kusini Unguja, ukienda mkoa wa Katavi, ukienda Kagera, ukienda Shinyanga, ni hayo hayo. Kwa hiyo kikubwa ukisha kuyapata, unayachukua, unayachakata, unayakalia kitako na kuona namna gani unaweza kuendelea kuyapatia ufumbuzi. Changamoto yangu kubwa ni kukosa usingizi. Hiyo ndio changamoto yangu kubwa na tangu hii kuanza kwa uongozi wangu. Muda mwingi nimekuwa nikitumia kuwaza taasisi au kuwaza vijana. Msaidizi wangu atakwambia, yani muda mwingi mimi napata changamoto ya kukosa usingizi, silali vizuri. Na muda mwingi ndio kama ninavyokuambia natumia kuiwaza taasisi, kuwaza vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo napitia, lakini kwenye changamoto kusema matatizo ya vijana yamenijia, hapana. Mimi bahati nzuri sio mtu wa kupanic sana. Yaani ukiniletea jambo nalichukua, nalitizama kwa ukubwa wake, alafu baadaye tunatengeneza mambo. Kwa hiyo sijapata changamoto hiyo ya kupata sijui mawazo mengi kutoka kwa vijana, vurugu, hapana. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwenye hilo. Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi, wengi sana. Lakini niseme tu katika wanasiasa ambao natamani kuwa kama wao, kwanza ni mzee wangu Jakaya Kikwete. Mzee wangu Jakaya Kikwete, na kama utanigundua na mimi nina siasa kwa mbali kama za kwake, kwa mbali, sababu ndio mtu alioni inspire mimi kuingia ndani ya siasa. Lakini kwa sasa, kwa sababu tunaye Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mbali ya jinsia yake, yale mambo ambayo anayafanya yanani inspire. Yaani yananishawishi kuona kwamba yes, huu ndio uongozi. Lakini mbali na yeye, mzee wangu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nimekuwa nikifuatilia na kusoma vitabu vyake mbalimbali, naye ameni-inspire, anani-inspire. Lakini mbali na huyo, kule Zanzibar nako tunao mfano mzee wangu Abedi Amani Karume, rais wetu wa Zanzibar, ambaye alikuwa kwanza na rais wa Afro Shirazi Party. Kwa uchache naweza nikasema ni hao.
Nje ya siasa kawaida anafanya nini? Nje ya siasa kuna maisha mengine nje ya siasa kawaida?
Nje ya siasa kawaida anafanya tu shughuli zake binafsi. Usisahau kawaida aliwahi pia kuwa beach boy, mnaita hii beach boy nyinyi huku. Yaani amewahi kufanya kazi za kiutalii. Alikuwa ni dereva taxi, kwa hiyo alikuwa anamiliki kikampuni chake kidogo hivi. Kwa hiyo kwa sasa bado anaendelea hiyo na hiyo shughuli na ameachia watu wengine ili waendelee, lakini pia anafanya na biashara nyingine nyingine. Ukitizama bajeti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti kubwa ipo katika Wizara ya Kilimo. Maana yake kwa sasa vijana tunapaswa kubadilisha akili zetu na kujua kwamba kilimo ndio fursa ambayo namba moja kwa sasa. Na kama jumuiya tunao mkakati wa kuona namna gani tunaanza na sisi na kilimo au tunaendeleza kilimo. Wazee wetu wa zamani wanasema kilimo ni uti wa mgongo. Walikuwa wana maana, na ukitaka mali utaikuta shambani. Lakini pia umezungumza kitu kizuri kuhusu Building Better Tomorrow, BBT ile program. Kwa dhati kabisa nichukue fursa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbali ya wale vijana 812 ambao wanakwenda kupatiwa elimu ya namna vipi ya kilimo, lakini kama mlisikia vyema kuna mainjinia pale 320 nao wameenda kupatiwa ajira ya moja kwa moja na serikali. Hii yote ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameifanya. Na ukienda katika wale vijana 320, mara nilimtizama mmoja baada ya mwingine, wote ni vijana. Wote ni vijana. Bali na hao ukienda wale vijana 812 wote ni vijana. Kama yupo basi mmoja au wawili ambao wako above 40, lakini waliobakia wote wako chini ya 40. Kuonesha ni nini? Anataka kuandaa mwenyewe Bashe, nakumbuka alisema wanaandaa mabilionea wa baadaye, na mimi nakubaliana na hicho kitu. Ni utayari na kujitolea. Kwa hiyo niseme au nichukue fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo alilofanya ni kubwa, na sisi kama jumuiya tuko tayari sasa kuingia ndani ya kilimo. Umeniuliza swali gumu sana. Unajua ndio kwanza tumeanza. Tupo katika mchakato wa preliminary. Nasema kuanzia.
Katika muda wa kuanzia, hata ukisoma sigmoid curve, ile curve ya mtoto utaiona inashuka alafu ndipo inapanda. Na maana gani? Katika muda huu wa kuanzia, kiukweli bado time management sijaipata vizuri, kwa sababu kwanza bado tunaendelea kuitengeneza taasisi yetu. Unajua taasisi yetu bado haijatimia. Tunatakiwa kwenda kuchagua wajumbe wa kamati ya utekelezaji, tunatakiwa kwenda kuchagua wakuu wa idara. Kwa hiyo inakuhitaji muda mwingi kuweza kuistadi taasisi yako. Kwa sasa mpaka sasa hivi nitasema muda bado sijaupata vizuri, kwa sababu familia yangu inaweza kupata siku mbili, siku tatu katika miezi au mwezi kuweza kuonana nao. Kwa hiyo utakuta yani muda mwingi nimeuwekeza kwa sasa katika kuisoma taasisi kwanza, na ndio maana nadhani nakosa usingizi. Naomba nichukue nafasi hii na fursa hii adhimu kuwatakia vijana wote wa Kitanzania na Waislamu wote wa Tanzania Ramadhan Karim. Mungu atujalie Ramadhani hii ikawe Ramadhani njema miongoni mwa Ramadhani zote. Namuomba Mwenyezi Mungu akatukubalie tauba zetu, lakini namuomba Mungu akatukubalie saumu zetu. Lakini kikubwa nawaombe sana vijana wenzangu wa Kitanzania, tuitumie Ramadhani hii kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi yetu, ili Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki na kuiweka na amani nchi yetu na kuendelea kutulinda na kutubariki daima.
Inshallah. Lakini kuna sehemu na wish pia kufika, eh? Kuna sehemu na kwamba leo ni mwenyekiti wa UVCCM, lakini kuna sehemu na wish kufika tena zaidi.
Wapi?
Kwenye kiongozi ni pengine kuna sehemu na wish kufika zaidi nje ya UVCCM.
Bila shaka hakuna asiyetamani kufika zaidi.